Imeelezwa kwamba michezo hususan mchezo wa soka inaweza kuwa na nafasi kubwa na muhimu katika kuhamasisha dhana nzima ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira katika maeneo ya vijiji na wilaya ambazo zinazunguka maeneo ya hifadhi za taifa, mbuga za wanyama, mapori ya akiba na yale tengefu.
Tutangaze kwamba mashindano haya ya Mbwa Mwitu Cup leo tumeyafungua rasmi.
Ni katika lengo hilo hilo wilayani Ngorongoro, jumla ya timu 10 kwa mtindo wa ligi ambazo zimegawanyika katika makundi mawili, kundi moja likikipiga katika kata ya Sale na kundi jingine katika kata ya Loliondo, ambapo mkuu wa wilaya Ngorongoro Rashid Taka amezindua ligi ya mashindano hayo yaliyopewa jina la Mbwa Mwitu Cup. Anawataka wachezaji kujituma ili kufikia lengo la kuinua kiwango cha soka wilayani humo.
Matumaini yetu ni kwamba tutakuwa na timu ambayo itakwenda kucheza daraja la tatu ngazi ya mkoa, daraja la pili, lakini pia daraja la kwanza ngazi ya taifa. Na si mbali, tujiandae. Tunategemea mwakani, kama nilivyosema, timu mojawapo itoke ndani ya wilaya Ngorongoro.
Afisa mazingira wilaya Ngorongoro ambaye pia ndiye mratibu mkuu wa mashindano hayo, Benson Mwagama, na katibu wa chama cha soka wilaya Ngorongoro Paul Dudui, wamebainisha kuwa mashindano hayo yatachagiza dhana ya uhifadhi katika eneo hilo ambalo hunufaika kiuchumi kutokana na uhifadhi.
Kwa tunajaribu kuwafanya jamii iwe rafiki na hawa wanyama wetu, kwa maana kwamba pale wanapotokea wameingia kwenye kaya zao, ni nini cha kufanya. Ndiyo maana halisi ya kuhamasisha hii jamii ipate mwitikio mkubwa juu ya uhifadhi wa wanyama wetu.
Michezo kwa ujumla ni afya. Sasa afya za watu zinapokuwa sahihi, zinapokuwa imara kupitia uhifadhi, na watu wanatambua kwamba uhifadhi ni maisha yao, uhifadhi ni afya yao.
Katika mechi ya ufunguzi wa mashindano hayo, timu ya Kurugenzi ilitoka sare ya kutofungana na timu ya Serengeti. Kutoka Loliondo ni mwana michezo wako Jamila Omar.